Karibu tena kwenye ibada yetu ya leo ambayo Mungu amekuja kuzungumza na wewe mpendo wangu. Mungu amekuja aongee nami na wewe ambao unanitazama na akisema tujitambue. Ni kwa sababu Mungu anapotuchunguza na kutuangalia anakuta maisha ambayo tunayoyaishi sio maisha sahihi, sio maisha ambayo tungestahili kuishi. Kuna mahali ambapo tumekuta tumeishi, tumerithi mambo ambayo Mungu hakukusudia tuyarithi na kuyaishi. Na Mungu anapotuchunguza, Mungu ananungunika. Kwa nini mwanadamu niliyemuumba kwa sura yangu, kwa mfano wangu, anaweza kaishi maisha ya mabaya? Mungu akukuumba uwe ombaomba, Mungu akukuumba uwe maskini, Mungu akukuumba upitie magumu unayopitia. Inawezekana ni ya ndoa ama ni ya afya yako. Mungu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetuwazia mambo yaliyokuwa bora. Ni kweli ninajua kuna mambo ambayo unayaishi, unajikuta unaishi maisha ambayo usingelitaka kuishi. Ni kwa sababu gani? Kuna mahali hukutenda haki, kuna mahali umelala, kuna mahali umeacha mlango, adui akaingia akaleta uharibifu, na adui alipotoka ukabaki kurithi, ukabaki kuishi maisha mabaya ambayo ni maisha ambayo Mungu hakukuumba yaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipitia mistari ya Biblia katika Mwanzo 1:1 na ukiteremuka ukitafakari na kusoma vizuri mistari ile, utaona ni kwa namna gani Mungu alikupenda kabla bado hujaumbika, kabla bado Mungu hajakuumba. Ametayarisha vitu vizuri, ametayarisha vitu ambavyo vinavyokufaa, amekutayarishia makao mazuri, amekutayarishia chakula, amekutayarishia bustani, amekutayarishia vitu ambavyo vingelikufanya wewe uishi kwa amani na upendo na furaha. Ndivyo sababu Mungu alifanya wewe uumbwe nyuma ya vitu vyote hivyo, kwa sababu alijua utakapokuja duniani usingelikuwa na tamaa ya kitu chochote. Ndio maana akakusudia vyote vitangulize, na kumwisho akasema acha tumuumbe mtu kwa mfano wetu wa kufanana nasi, na kusema avitawale vitu vyote vya duniani. Lakini Mungu anapokuangalia anajiuliza maswali. Kwa nini kutawaliwa? Kwa nini unaishi maisha yao ya utumwa, maisha ya mateso, maisha ya magonjwa? Mungu akukuumba uwe mzinzi, Mungu akukuumba uwe mwizi, Mungu akukuumba uwe mlevi, Mungu akukuumba uwe mchafu. Mungu ni Mungu wa upendo, kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Twende kwenye maandiko matakatifu usikiri kwa namna gani Mungu amekusamanisha. Tusome katika kitabu cha Yeremia 2:21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Amina. Mungu amekupanda mbegu nzuri, mzabibu uliopendeza, mzabibu unaozaa matunda yaliyokuwa bora, lakini anapokuchunguza anakuuliza umegeukaje kuwa mzabibu mwitu wa mche usiofaa? Imekuwaje ukawa mzinzi? Imekuwaje ukawa mwizi? Imekuwaje ukawa mlevi? Imekuwaje ukatawaliwa na hali ya sengenyo? Imekuwaje ukatawaliwa na hali mbaya hiyo? Bwana amekuja leo akuulize imekuwaje? Kwa sababu Mungu hakukuumba kadri na jinsi ulivyo. Mungu amekutengeneza, Mungu amekutayarisha, Mungu amekupa urithi na kusema vyovyote vinavyoonekana chini ya jua, vinavyotambaa na vinavyotembea, ndege wa angani, bahari na mambo yote ulimwengu, Mungu amekupa na kusema, mwanadamu, kwa sababu nimekupenda, kwa sababu nimekuumba kwa sura yangu, kwa sababu nimekufanya kwa mfano wangu, nimekutia duniani utawale na kumiliki na kuongoza vitu vyote hivyo. Lakini Mungu anapokuangalia anaona umepotea. Mungu amekufanya kuwa mtawala chini ya jua, na leo anapokuchunguza anakuona leo hutawali, lakini unatawaliwa. Inamupa shida sana na kujiuliza maswali: kwa nini mtu huyu ambaye niliyempanda, kwa nini mtu huyu kuishi maisha haya, hayo maisha unayoyaishi ambao unasikia kama yatosha? Lakini Mungu anakuja aseme leo, mwanadamu jitambue, kuna mahali ambapo hukutenda haki. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 13:24 hadi 28, Biblia yangu inasema eti akawapa tena mfano na kusema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, naomba nisikie vizuri mtu wa Mungu, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Akaondoka zake. Mungu atusaidie sana. Watu walipolala ndipo alikuja adui akapanda magugu akaenda zake. Mtu aliyelala ni nani? Ni wewe. Kuna mahali ambapo umeacha mlango wazi, usingizi ukakubeba. Shetani ambaye ni adui akaleta mambo yasiyokuwa bora kwenye maisha yako, na kila kitu kyote kikaharibika, ukajikuta unaanza tembea chini ya laana na wewe ni mbarikiwa, ukajikuta wewe unaanza tawaliwa kuliko kutawala, unaanza kumilikiwa kuliko kumiliki. Ni kwa sababu gani? Inawezekana ni maagano ambayo umefanya, umechukua vitu ukaweka kazini kwako, inawezekana umeweka kwenye ndoa, inawezekana umeweka ajili ya watoto, na kusema vitu hivyo vitanifanya niishi vizuri, vitanikinga na mabaya, vitanikinga na wachawi, vitaleta mafanikio, kwa sababu ni vitu ambavyo umepewa na adui ambaye ni shetani, vinaanza kukutawala, ukajikuta unaishi na masharti ajili ya vitu hivyo. Lakini kwa wewe mtu usingelitaka kuishi hivi, ukajikuta unaishi kadri na hisia, usingelitaka kuishi. Ni kwa sababu gani? Kuna mahali umelala ukaacha mlango, shetani akaingia ambaye ni adui, akapanda vitu hivyo. Ndio maana ukishuka kwenye mstari wa 27 Biblia inasema eti watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea Bwana wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepatikana wapi magugu? 28 mstari naopenda sana mpendwa. Mungu akasema ni adui ndiye amefanya hivyo, ni adui ndiye amefanya hivyo. Tatizo sio adui, tatizo ni wewe ambaye umelala ukaacha mlango wazi. Shetani ambaye ni adui akaja akapanda mabaya. Amepanda nini? Tamaa ya mwili hiyo ambayo imeleta vitu vingi. Ikafika uendee nyumba za waganga wa kienyeji, wakakupa vitu ambavyo ni visaidizi, leo vinakufanya unaishi chini ya utawala. Hayo magonjwa ambayo yanakusumbua, ninajua umeenda hospitalini, umetafuta kinga yoyote, lakini haijawezekana. Ni kwa sababu gani? Waganga walitafuta, madaktari walitafuta, hawakupata sababu. Lakini Mungu leo amekuja aseme na wewe, sababu ni moja tu, ni kwa sababu umelala, ni kwa sababu umelala kwenye utumishi wako, kwenye maombi. Ulikuwa hujajua sababu ya mimi kuteseka ni nini. Ni kitu kimoja tu, ni kwa sababu umetawaliwa, umetawaliwa, umetawaliwa. Mwanadamu jitambue, umetawaliwa. Inafika uwezi tena ukaomba, uwezi ukamtumikia tena Mungu kwa uaminifu, uwezi ukafanya tena matendo ya Mungu. Mungu anapokuangalia anasema siye yule ambaye niliyemuumba. Ndio maana leo akaja ongea na wewe mtu wa Mungu, eti ujitambue. Nasema tena ujitambue, umrudie Mungu. Mungu anakuhitaji tena, anataka kutia katika bustani, anataka umiliki tena, anataka utawale tena, anataka uongoze tena, anataka kufanya shujaa. Lakini hayo yote utayapata kama utajua ni wapi ambapo nimeacha mlango, nikaacha kutawala na nikaanza kutawaliwa. Mungu akubariki. Akawatolea mfano mwingine na kusema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepatikana basi wapi magugu? Akajibu na kusema, ni adui ndiye anitendaye. Ni adui ndiye anitendaye. Adui ni nani? Ni shetani. Kuna mambo ambayo ulifanya pasipo kujua. Inawezekana kuna visaidizi ambavyo umekwenda kuomba ajili ya kazi yako, ajili ya ndoa yako, ajili ya familia yako, na ukasema hivi vitanilinda, vitanichunga. Kumbe umeibwa zamu, ukaacha mlango wazi. Ni pale ambapo umelala, shetani akaingia. Leo unakuta sasa unaanza tawaliwa na vitu kuliko kuvitawala, kuliko kutawala mali yako, unatawaliwa na mali yako, kwa sababu unaishi maisha ambayo usingetaka kuishi. Wanakuambia wakati mwingine huwezi ukatembea na viatu leo, huwezi kala hivi. Wakati wanakwambia ingia kia mgongo, elelelele, watoto wako hawawezi wakakula hii, nyumbani kwako lazima ufunge hivi. Hivyo vitu vyote ambavyo umetia kama visaidizi ambavyo vinafanya leo uanze kutawaliwa kuliko kutawala. Mungu anasema mwanadamu, jitambue. Mahali unapoishi, maisha unayoishi sio maisha sahihi, ni maisha ya mateso. Japokuwa kwenye macho yako ya damu na nyama unaona kama wewe unaishi vizuri, lakini Mungu anaona hujaishi maisha aliyokuumbia. Rudi tena leo, tubu ukimwambia Bwana, nimekurudilia Mungu, Fanya tena jinsi upendavyo, kwa sababu Biblia inasema yako matumaini. Kwa sababu Biblia inasema yako matumaini, hata kama mtu kikatwa sina yake kioza na mizizi yako matumaini.